Kwa Yakobo hakujua ya kwamba moyoni mwake anatembea na chapa ya Mungu aliye hai, na hiyo chapa ndiyo iliyompelekea yeye kwenda kujisikia kupumzika pale. Na ndiyo maana siku ya leo watu wanapopigwa mihuri ya kichawi, hiyo mihuri huwa inawaongoza. Anasema nimeachana na mtu huyu kwa sababu hafai kuwa mume ama mke. Muhuri ule unamuongoza kwa mtu mwenye tabia zile zile, mwenye mambo yale yale. Kumbe ukisema sifanyi biashara hii kwa sababu nimeona si ya kwangu, maana yake kabiliana kwanza ndani yako, futa na mihuri ambayo inatumika kukucontrol. Kinyume na hapo, utaenda kufanya biashara nyingine inayoongozwa na miungu vile vile na nguvu za giza vile vile na mashetani vile vile. Utaongozwa kukutana na watu wanaoshiriki madhabahu zile zile ulizozikimbia, kwa sababu unatembea na chapa zile zile ndani yako. Kwa maana hiyo, ili kushinda zile chapa kwanza zifutike, alafu upigwe chapa za ufalme wa mbinguni. Paulo akasema tangu sasa mtu yeyote asinitaabishe, kwa sababu mwilini mwangu nazichukua chapa za Kristo, nimezibeba chapa za Kristo. Maana yake ni kwamba sitataabishwa na yale ya kale, kwamba mimi nilikuwa mtesi, mimi nilikuwa mbaya, mimi nilikuwa namna hii, nilifanya machafuko haya, nilizini, nililawiti, nilifanya hivi, niliwanga, nilifanya. Isipokuwa leo maadamu nimemuita Kristo, amefuta chapa zote kwenye maisha yangu, na mimi nimezifuta hizo chapa, nimezichukua chapa zake. Kwa hiyo mtu yeyote asinitaabishe. Kwa maana hiyo, utaanza kwenda sasa kwenye mfumo wa kuongozwa na Kristo kwa kupitia chapa za Kristo Yesu. Zile sauti nyingi nyingi ulizokuwa unazisikia zisizokuwa na maana zitaanza kukoma, utaanza kusikia sauti moja ya kukuongoza. Kwa maana hiyo, hizo ni tabia za Mungu. Lakini ukitaka kuona tena Mungu huyu wa maagano namna anavyotembea, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kiagano anavyotembea, akisha kupiga chapa, ukikubali akafuta chapa za kuzimu, chapa za kichawi, chapa za mashetani ndani yako, kwenye maisha yako, ukakubali akupiga chapa, utashangaa sasa mabadiliko yako yanavyoweza kutokea. Hesabu 22:18 anasema hivi: Balaamu akajibu akawaambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu kulipunguza au kuliongeza. Basi sasa nawasihi, kaeni hapa tena usiku huu, nipate kujua Bwana atakaloniambia zaidi. Unamwona Balaamu huyu, yeye aliitwa kama vile mganga tu kuja kulaani taifa la Mungu aliye hai, kuja kulaani kabila la Mungu aliye hai. Hakujua moyoni mwake alikwisha kupigwa chapa ya ufalme wa mbinguni siku nyingi kama nabii, lakini baada ya maisha kwenda, shetani akawa amezidi familia yao, akamzidi. Kwa maana hiyo, shetani akaja kuiba ile nafasi ya Mungu, akampiga chapa zake. Kwa maana hiyo, akawa anaongozwa kubashiri kimapepo, kimajini, kufanya uharibifu badala ya kufanya wema wa Mungu. Mwisho wa siku aliponyookea kwenye target ya Mungu, kidunia tunasema akashikiwa kwenye 18. Hakujua kwamba anaenda kulaani chimbuko la kwake mwenyewe. Hakujua kwamba anaenda kulaani mstari uliokuwa unampasa. Kwa alipokamata ile laini iliyompasa, indicator, moto uliokuwa umepigwa ndani yake zamani sana, ule moto ukaanza kuwaka. Hakujua kwamba amerudi kwenye system bila yeye kujijua. Hakujua kwamba ameikuta system iliyokuwa inampasa, na alipokanyaga system iliyokuwa inampasa ikagonga muhuri upya, ule muhuri ukawaka upya ndani yake. Na kwa kuwa muhuri wa Mungu aliye hai, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, umeme huo ni umeme uliozidi umeme wa kila namna. Nishati hiyo ni nishati iliyozidi nishati ya kila namna. Iliuwasha ule muhuri uliokuwa ndani yake tangu kale, ukawaka upya. Mwisho akajikuta halogi, mwisho akajikuta hawangi juu ya Israeli, akajikuta anabariki juu ya Israeli, akajikuta anatoa unabii badala ya kuwanga, badala ya kuloga, kwamba hakuna uchawi juu ya Israeli, hakuna uganga katika Yakobo, hakuna uganga juu ya Israeli, hakuna uchawi juu ya Yakobo. Alienda kama mchawi, alienda kama mganga, mwisho amejikuta amekuwa nabii. Na ndio maana tunapenda kujifunza kwamba watu wengi ambao tunawaona kama wachawi duniani Kama waganga duniani waliitwa kuwa makuhani wa Bwana Mungu aliye hai, lakini shetani alizichukua zile nafasi akazitumia yeye. Leo wanaitwa waganga wa kienyeji, wachawi, wasoma nyota, wanatumia mapepo utambuzi. Lakini ukweli ni kwamba ndani yao kuna ishara ya mihuri ya ufalme wa mbinguni, na wasipoweza kutimilika na kurudi kwa Mungu, wataenda kudaiwa hizo alama ndani yao ziliwekwa kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, lakini walitembea vibaya. Sasa hapa tulikuwa tunamtafakari Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwa njia ya agano. Ni Mungu wa maagano. Sasa badala ya Balaamu kulaani, sasa akatambua huyu ndio Mungu wangu. Ni nani alimwambia ndio Mungu wake? Alitambua huyu ndio Mungu wangu, kwa hiyo siwezi kulaani watu wa Mungu wangu. Na kama ametambua ndio Mungu wake na hawezi kulaani watu wa Mungu wake, maana yake ni ndugu zake. Sasa kama ni ndugu zake, siku zote alikuwa wapi? Maana yake shetani alimpotosha. Sasa unajifunza hapo, amelitambua ghafla, akageuka viapo alivyokuwa amekula na miungu mingine, akageukia kiapo cha Mungu wake. Kwa mwisho wa siku sasa unakuja kujifunza kwamba alitambua mahali nilipo ndipo kwa Mungu ambaye alinipasa, kule nilipokuwa sipo salama. Kuna agano liliguswa. Asante sana. Pointi ya pili ya kwamba Mungu ni Mungu wa viapo. Kunapokuwa na agano, maana yake lazima viapo viendelee. Hauwezi kufanya agano isipokuwa viapo vimeendelea. Na ndiyo maana kusoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 9:5 kwamba wasifikiri kwamba wameingia kwenye nchi ile kwa uwezo wao. Mstari wa 5 anasema hivi, si kwa haki yako. Maana yake usifikiri wewe una haki sana kufika hapa, si kwa moyo wako safi, si kwa unyofu wa moyo wako, si kwa haki yako, isipokuwa kuna waliopita wana haki zaidi yako. Alafu anasema tena apate kuliweka imara hilo neno Bwana alilowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Maana yake kuna viapo aliwaapia baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa maana hiyo leo wewe kukaa kwenye usalama si kwa sababu umetenda mema sana mbele za Mungu, ni kwa sababu ya kiapo alichokula na watu wake. Maana yake agano aliloingia na baba zako zamani kwa uaminifu wao mbele zake. Kwa Mungu ni Mungu wa viapo. Unapomwapia naye hayuko mbali, atakuapia. Maana yake kiapo ni uhakika, atakuhakikishia. Pointi ya tatu ya kwamba Mungu ni Mungu mwenye enzi yote. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ni Mungu mwenye enzi yote. Maana yake ni Mungu mtawala wa yote. Enzi maana yake ukuu, na ukuu tawala juu ya yote. Maana yake anapokuambia ni Mungu mwenye enzi yote, ni mtawala, maana yake ana uwezo wa kukurithisha chochote, ana uwezo wa kukumilikisha chochote, kwa sababu yeye ndiyo mwenye enzi yote. Ndio maana hapo nyuma pointi ya pili tumeona ni Mungu wa viapo, kwamba aliwaapia baba za watoto. Kwa maana hiyo leo watoto wameenda kwenye nchi isiyo ya kwao, Mungu akafukuza kizazi kiovu akakitoa nje ya mipaka, kwa sababu kuna wateule wake aliwaapia baba zao zamani, alikula agano nao zamani. Kwa hiyo leo ameamua sasa kuwaleta, amewamilikisha ile nchi, hata kama sio ya kwao, amewamilikisha kwa sababu ya kiapo na agano alilokula na baba zao. Kwa hiyo watoto wasifurahi wakijiona wako safi sana na salama sana, isipokuwa anaangalia kiapo na maagano aliyokula na baba zao. Mungu ni Mungu wa maagano, ni Mungu wa viapo, ni Mungu wa enzi yote, mtawala wa yote. Ukisoma kile kitabu cha Hesabu 32:11 utayapata hayo, walivyokuwa wanamilikishwa, wanafukuzwa wale wasio wa mapenzi ya Mungu, wale waasi, alafu wanawekwa wabarikiwa kwenye nchi ambayo sio ya kwao kabisa. Haina tofauti sana na Mungu sema miaka ya asiye haki itafidiwa mtu mwenye haki. Wewe usione mtu asiye haki anakufa alafu anabaki mwenye haki, amepewa miaka yake, anaenda anafukuzwa asiye haki kwenye nchi yake, anapewa mwenye haki nchi ya watu. Usione tabu sana Mungu kusema kwamba mtumishi wake ataletewa mibaraka na mataifa na wafalme waliomwasi Mungu kabisa, wanatumika kuleta baraka kwa mbarikiwa, wamlee wamtunze mbarikiwa, Wawe watumwa kwake. Japokuwa kidunia wanajiona ni watu wenye uwezo, lakini Mungu anawaleta kama watumwa kwake, kwa sababu wamepungukiwa hekima, wamepungukiwa maarifa. Mwisho watatumika kwake ili aweze kutukuza, kulitimiza kusudi la Mungu duniani, wajulishwe habari za ufalme wa Mungu, nao warudi wamjue Mungu baadaye, kwa sababu sasa kwa yale matendo Mungu atakayoyafanya kupitia yeye, watajua ya kwamba Mungu yupo na anafanya kazi. Kwa mwisho wa siku wataacha Mungu wa kwao ama miungu ya kwao, watamgeukia Mungu wa mteule, kutambua ya kwamba Mungu wa kwao hawezi, ila Mungu wa huyu mteule anaweza. Sasa siku ya leo shetani amejua siri hiyo, kwamba wakati Suleimani amesikia habari za Mungu aliye hai, ametii sheria za Mungu aliye hai, Mungu alimtunukia alichotaka, hekima. Maana yake alipokea zaidi ya hekima. Sasa unaona kabisa miungu ya kusini ilinyenyuka. Malkia wa Sheba akanyenyuka kuja kutafuta ni hekima gani imenyenyuka duniani, nikatafute hekima hiyo, ni hekima namna gani? Wafalme wakawa wananyenyuka kumfuata Suleimani na kusikiliza hekima yake. Ni mtu aliyekuwa anajua vitu vingi sana duniani, na hata leo maandiko yanasema hakuna wala hatatokea mtu kama yule. Usifikiri tu Mungu amesema hakuna wala hatatokea kwa sababu alimtukuza sana Suleimani. Hapana, isipokuwa Mungu alitambua, aliwekeza vingi ndani ya mwanadamu, mwanadamu ambaye ndani yake ana tabia ya kubeba uovu. Kwa hiyo alitambua kabisa, nimewekeza uungu wangu ndani ya Suleimani, lakini Suleimani ameutumia uungu wangu vibaya, akatumia huu uungu kama kujipa utukufu wakati nimempa utukufu. Na ndio maana wakati Mungu anafanya agano na kina Suleimani kwenye madhabahu ile, aliwaambia, nimekubali haya mlioomba, lakini mtakapogeuka ndipo nitakapowaadhibu na kuwanyang'anya. Na ni kweli alikuja kufanya hivyo walipokosea, kwa sababu hawakujua wamepewa nafasi ya Mungu ndani yao. Hakujua ya kwamba amepewa kubeba ufalme wa mbinguni, mbingu zikashuka duniani kupitia yeye. Alifikiria kwamba amepewa kwa ajili ya mambo ya dunia hii. Kwa mwisho wa siku sasa jina la Mungu likaanza kutukanwa, japokuwa lilitukuzwa kwa upande fulani, lakini kiwango kingine jina la Mungu lilitukanwa kwa kupitia Suleimani, kwa sababu alioa wanawake waliokuwa wanaabudu miungu mingine badala ya kumwabudu Mungu aliye hai. Na mwisho wa siku maandiko yanasema katika uzee wa Suleimani alizidiwa na wanawake wale, kwa sababu alishakuwa mzee. Kwa wanawake wale miungu yao ikawa imemzidi Suleimani, kwa sababu katika uzee wake ule alishindwa kuamua. Sasa ile miungu ya wake zake ikamfanya sasa aende tofauti na Mungu aliye hai. Utaanza kujifunza tena habari za miungu pale. Sasa watu wanaenda kwa Suleimani kutafuta hekima aliyoiachilia Mungu, lakini wakati huo huo amefungamanishwa na miungu mingine. Ni kwa nini Mungu alikuja kuivunja ile madhabahu? Alikuja kuwanyang'anya ule ukuu kwenye ile madhabahu? Ni kwa sababu alichanganywa na miungu mingine. Watu wa leo sasa, ingekuwa ni leo, watu wanakimbia kwenye ile madhabahu wakimwambia Suleimani, tumekuja tunamshukuru Mungu wako, Mungu wa madhabahu hii, kwa sababu ni Mungu ambaye amejibu maisha yetu. Kumbe wakati huo huo kuna miungu mingine imejipenyeza ili ya kwamba kusimama kwenye ile ahadi ya kwamba Mungu alisema mtakapoenda kinyume ndipo nitakapofanya hivi na hivi, maana yake nitaondoa ukuu wangu kwenu. Sasa watu wataenda wakimtegemea Suleimani kwamba bado ukuu wa Mungu unatawala kwenye madhabahu ile, kumbe tayari miungu mingine ilishasimama kwenye ile madhabahu. Unapoenda kusema ninashukuru Mungu wako ama Mungu wa fulani ama Mungu wa fulani amenitendea hivi na hivi, maana yake tayari ilishapenya miungu mingine pale. Ndio maana maandiko yakasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, ikiwa moyoni mwake amemwacha Mungu. Sasa ikiwa moyoni mwake amemwacha Bwana. Sasa unajifunza jambo lingine hapa. Ndio maana kila siku tunajifunza kwenye vipindi vyetu hivi ya kwamba unapomwamini mtumishi yoyote, madhabahu yeyote, kwanza ndani yako uwe na Mungu, mfanye Mungu aliye hai kuwa kinga yako, ndipo umwamini mtumishi mwingine, uamini na madhabahu aliyokabidhiwa. Na unapoenda kwenye madhabahu ile, uamini ni Mungu wa kwako ndiye anayefanya pale, sio Mungu mwingine tofauti unayemtofautisha na kusema ni Mungu wa kwake. Maana yake ni kwamba Sisi tumetengwa kwenye misingi ya kujua hivi, tumejengwa kwenye misingi ya kulifahamu hili, ya kwamba tunamwabudu Mungu aliye hai, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa hata huyo mchungaji unayeenda kanisani, awe ni nabii, awe ni mtume, awe ni mwalimu, ni mwinjilisti, ukamkuta madhabahuni, si swala la kusema Mungu wake, si swala la kusema Mungu wa madhabahu hii, ni swala la kusema juu ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ukiona ya kwamba umeona kabisa kuna utofauti kati ya Mungu aliyeko ndani yako na Mungu wa madhabahu ile, maana yake kusudi la Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo limeondoka katikati yenu. Kwa hiyo kuna namna umempoteza Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ukaenda kumwabudu Mungu mwingine. Au kuna namna ulimpoteza siku nyingi, ulipofika pale ukamkuta Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, lakini haumjui kwenye madhabahu ile. Kwa maana hiyo, mtu anapofika kusema ninamshukuru Mungu wa fulani, ninamshukuru Mungu wa madhabahu hii, maana yake ndani yake alishapoteza testi ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, akafanya miungu mingine kuwa kinga yake. Mungu anasema mtu wa hivyo amelaaniwa. Asante sana. Basi tunaenda kujifunza aina za miungu ambayo ipo duniani. Maana hapo tumetoka kujifunza tabia za Mungu aliye hai, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Aina za miungu walio duniani. Kwanza kabisa tunapaswa kujua kuna miungu watu ambao Mungu amewaweka, na alipowaweka aliwaweka kwa kupitia neno lake, kwamba atakayejiliwa na neno la Mungu aliye hai nao ni miungu, kwa sababu neno la Mungu ni roho ya Mungu, na kama ni roho ya Mungu, leo tunajua neno la Mungu ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa maana hiyo maandiko yanasema, je, hamkusoma katika Torati, tena katika Torati yenu, ya kwamba ninyi ninyi miungu? Yesu anawaambia watu wa Mungu, Yesu anawaambia Mafarisayo, anawaambia waandishi, anawaambia wapinzani wake waliokuwa wanampiga mawe kwa ajili ya Injili, na yeye kujiita Mungu, na yeye kujiita mwana wa Mungu, na yeye kuonyesha kwamba ana uwezo wa kusamehe dhambi duniani. Wakawa wanampinga, lakini akawakumbusha Torati inasemaje. Yohana 10 ule mstari wa 33 mpaka 35 anasema, Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe. Maana yake ni kwamba umefanya kazi njema, tutakupigaje kwa mawe? Maana yake walikuwa wanampiga kwa mawe wakiona ndani yao na kuzania ndani yao kwamba anafanya kazi isiyo njema. Kwa anachokifanya wanampiga kwa mawe kwa sababu wao wanajizania kwamba hafanyi kazi njema. Basi bali kwa kufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Yesu akajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Maana yake Yesu alikuwa anawaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu. Kwa maana hiyo, mtu anayeweza kusikia sauti ya Mungu, akajua sauti ya Mungu, akaliona neno la Mungu, akalijua neno la Mungu, Mungu amempa kuwa eneo la miungu, kwamba anakuwa kamungu kadogo chini ya Mungu aliye hai, kwa sababu neno la Mungu ni roho ya Mungu, na roho ya Mungu ni mng'ao wa chapa ya nafsi ya Mungu. Mng'ao wa chapa ya nafsi ya Mungu ndiyo Yesu Kristo mwenyewe, na ndiyo maana Kristo ndiyo neno la Mungu, siri ya Mungu. Anayemjua Kristo vizuri anazijua siri za Mungu. Maana yake ukizijua siri za Mungu umejiliwa na neno la Mungu. Kwa maana hiyo, hao ndio miungu wa eneo la kwanza waliohalalishwa kabisa na Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa ufalme wa mbinguni, mwenye enzi yote. Lakini kuna miungu ya aina nyingine ya pili ambayo ni miungu isiyo halali hii, miungu watu waasi. Hawa watu hawajiliwi na neno la Mungu aliye hai, isipokuwa wanajiliwa na neno la Mungu wa ulimwengu huu, yaani Ibilisi, kwa kuabudu mizimu, kwa kutumikia majini, kwa kutumikia mapepo, kwa kumtumikia shetani na mashetani kwa ujumla wake. Badala ya kuwa makuhani wa uweza na ufalme wa mbinguni, wamegeuka kuwa makuhani na uwezo wa kuzimu, ufalme wa giza. Kwa maana hiyo sasa unajifunza pale, hawa miungu watu waasi wanaenda kuchonga sanamu za miti, za kufinyanga ama za mawe, wanaziweka mahali, wanaziabudu, wanasema ndio Mungu kwao, wanaweka imani zao pale, wanamsikiliza shetani kwa namna hiyo, wanamuita shetani kwenye hizo madhabahu kwa namna waliomtengeneza kama kinyago fulani cha ndama, cha ndege ama cha namna yoyote, wanamwabudu. Sasa wanaposikiliza sauti za mashetani kuwaelekeza, wakaelekezwa na ufalme wa giza. Sasa hapo ndipo inapotokea wanakuwa kama miungu, lakini chini ya mamlaka ya giza. Sasa unajifunza hapa, siku zote Mungu akikutukuza anakupa hali ya uungu ndani yako. Kuna watu watakuja chini yako, watakuwa kana kwamba wanakunyenyekea. Si kwamba umekuwa Mungu wewe, isipokuwa umepewa eneo la uungu, eneo la ufalme wa mbinguni. Kwa maana hiyo watu wataliona na kuikimbilia nuru, maana Mungu ndiye nuru, ndiyo nuru ya kweli. Yesu Kristo ndiyo nuru ya kweli. Kwa maana hiyo haipaswi wewe kujiinua na kujitukuza, kujifanya Mungu, isipokuwa unapaswa kushuka na kuwanyenyekea kuliko wao wanavyokunyenyekea. Hapo sasa ndipo kunapoendana, kwa sababu tumeitwa kunyenyekeana. Popote unapokuta mtu alipewa hali ya uungu kwenye maisha yake, akamsahau Mungu aliye hai, akajifanya mwenye mabavu na kuiba utukufu wa Mungu, mwisho wa siku shetani anaingia pale na kumpa yeye kuwa eneo la Mungu, lakini uungu wa kuzimu. Kwa mwisho wa siku unakuta kiburi, chuki, manyanyaso na mateso kwa watu imeingia. Tabia zote za uharibifu, uzinzi, ulevi, uasherati umeingilia kati kwenye ile shughuli yake aliyokuwa anafanya, akawekwa juu kama mtawala, anageuka kuonekana kama sanamu mbele za Mungu, kwa sababu alimwacha Mungu akamsikiliza shetani, akawa Mungu, lakini akawa eneo la miungu, lakini sio kwa eneo la miungu inayohusika na ufalme wa mbinguni, isipokuwa inahusika na ufalme wa kuzimu. Kwa maana hiyo, kuna uwezekano kabisa mtu akafanywa na Mungu, anapewa kiungu kidogo, ili ya kwamba awe juu ya wote, na wale watu watakaoletwa kwake watakuwa wanategemea mengi kutoka kwake. Kwa hiyo watakuwa wanabarikiwa na Mungu kupitia yeye, atakuwa amebeba baraka za wengi. Kwa maana hiyo anapewa nafasi ya kupokea vitu kwa Mungu awabariki wengine. Sasa yule mtu unakuta anaanza sasa kujiinua kwamba yeye ndiyo yeye, amesahau kwamba pasipo wale watu yeye asingeinuliwa, na ingelikuwa sio yeye pia, Mungu ana uwezo wa kumweka mtu mwingine mbali na yeye. Ni eneo la kujifunza, na ndiyo maana ukitaka kutofautisha nyuma ya huyu aliyeinuliwa ni nani yuko nyuma yake, ni shetani ama ni Mungu? Kwanza zile tabia tatu za Yesu Kristo kwamba jivikeni nira yangu, kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu. Ukija kwa Yesu utaupata upole wa Kristo, utaupata unyenyekevu wa Kristo, mwisho utapata amani, furaha moyoni mwako. Hizo tabia tatu utazipata. Lakini sasa kunapokuwa na tashwishi nyingi, maana yake kuna saa anachanganywa Mungu pale, kama Suleimani alivyopewa ukuu na Mungu, alafu mwisho akaja kuoa wanawake wengi wanaoabudu miungu, wakaleta tashwishi kwenye ufalme wake. Mwisho ule ufalme ulichanwa ukararuliwa, akapewa mjakazi wake. Kwa maana hiyo, usifikiri ulipowekwa juu na Mungu ukinyanyasa watu wa Mungu, Mungu anashindwa kukunyang'anya uungu. Ana uwezo wa kukunyang'anya uungu, na maandiko yanasema anakiangusha chenye nguvu kukiinua kidhaifu, ili kukiaibisha chenye nguvu. Maana yake ni kwamba anamwangusha Suleiman na kumnyang'anya ufalme, ile miji yote 12 ananyang'anywa yote, anapewa mjakazi wake ili kumwaibisha yeye. Aliachiwa mmoja tu Yerusalemu, kwa sababu ya ahadi hizi tunazozisoma hapa, agano lile alilolifanya na baba yake.
Ile Yerusalemu aliachiliwa ili lile agano la baba yake alilofanya baba yake, Mungu alilofanya baba zake, viapo vile visipotee. Lakini ingekuwa sio vile viapo, angenyang'anywa hata Yerusalemu, miji yote angenyang'anywa, ingepewa mjakazi na angefedheheshwa sana, angeaibika sana. Na ndio maana matokeo sasa ya Suleimani mtumishi wa Mungu huyu kujutia yale aliyoyaona, alianza kuimba mithali, akaanza kuja kuimba kupitia mhubiri, akaanza kuhubiri yale mapito aliyoyapitia, aliyaona yote kuwa ubatili, akaanza kuhubiri kupitia mithali, akaanza kuhubiri kupitia mhubiri, akaachilia pale ibada hizo kuonyesha kwamba nimejuta kiasi gani. Usifikiri ni jambo jepesi sana kuona mjakazi wako amepewa nafasi uliokuwa nayo wewe. Maana yake Mungu anakuaibisha ili ujue kabisa, mazingira yajue, dunia ijue ya kwamba ulichofanya ni uasi mbele zake. Sasa anakuangusha ili akuporomoshe kabisa, akuonyeshe ni mimi ni Mungu juu ya miungu, nilikupa uungu ukaiba utukufu kwangu. Anakuangusha na kukuporomosha kabisa, na mwisho anainua mjakazi wa kwako, anachukua ile nafasi. Ndivyo Mungu alivyo, kwamba siri hizi wamefichwa watu wazima, watu wenye akili zao, wakafunuliwa watoto wachanga. Kwa hiyo ni vitu tunavyopaswa kuvijua. Sasa unapoliona hilo, unaona mfano wa hizo ibada za mashetani, hizo ibada za uasi. Ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4:15 mpaka 21 pale utaona kabisa kitu ambacho Mungu amekiongea pale, kwamba Mungu anaongea na Musa awaambie watu hao kwamba sitaki hichi, sitaki hichi, sitaki hichi, sitaki hichi. Iwe mmekitazama angani, iwe mmechonga mti, iwe mmetazama baharini samaki, iwe mmetazama chochote, sitaki kuona haya mambo, kwa sababu nimewaweka kuwa warithi wa agano langu. Kwa maana hiyo utambue kabisa kwamba mtu anapofika kwenye madhabahu yote lazima nimekuja kumshukuru Mungu wa madhabahu hii, Mungu wa mtumishi huyu, Mungu wa mtumishi huyu. Je, wewe haujui kwamba sote tulipewa kutembea kwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo? Haujui ya kwamba huyo ndiye Mungu tuliyefungamanishwa naye, ndiyo Mungu ambaye tulifanya agano naye tangu enzi za Ibrahimu? Ama Mungu mwingine uliyemwona kwa mtu ni Mungu yupi huyo? Ama wewe ndio uliyempoteza Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ukaabudu mizimu? Basi kama ndivyo, geuka leo, tambua ya kwamba tumepewa kumwabudu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na unapofika kwenye madhabahu ile, kabla ya kumshukuru Mungu wa hiyo madhabahu ama Mungu wa mtumishi fulani, ndani yako Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo awe amekuambia Mungu unayemshukuru pale ni Mungu yupi. Uwe umemweka Mungu aliye hai kuwa kinga yako, usije ukajikuta unaenda kumweka Mungu mwingine kuwa kinga yako, madhabahu nyingine kuwa kinga yako. Kumbuka madhabahu ile aliyoisimamisha Yakobo na kuita Betheli, pale pale Ibrahimu alipita zamani na kuweka madhabahu ya Mungu aliye hai pale. Kwa maana hiyo, usiwe unaendeleza madhabahu za miungu, bali endeleza madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa maana hiyo, unapofika mahali usema namshukuru, namtukuza na sifa na utukufu kwa Mungu wa madhabahu hii, sawa, lakini ndani yako kumbuka kwamba Mungu aliyefungamanishwa na wanadamu wote, hata huyo mchungaji unayemuomba pale, unayemtazama madhabahuni pale, huyo mchungaji uliyemkimbilia, huyo mtume uliyemkimbilia ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Unapoona kwenye hiyo madhabahu kuna tabia nyingine tofauti na tabia za Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ambaye kwa siku ya leo amejumuishwa kwa ujumla, akaletwa kwenye mifumo ya Kristo Jehova. Maana yake ni kwamba kama tabia za Yesu Kristo hazipo kwenye hiyo madhabahu, hata kama mwisho utasema unampa utukufu Yesu Kristo, angalia usikute unamwabudu Mungu aliye hai wakati umebebana na miungu kama Suleimani alipokuwa amemuita Mungu aliye hai kwenye madhabahu, lakini kupitia wake zake akawa anaabudu miungu mingine kabisa. Unamwanza Mungu miungu mingine huku mwanzo, Mungu wa nabii fulani, Mungu wa madhabahu hii, lakini mwisho wa siku unampa Yesu Kristo utukufu, ikiwa umejidanganya mwenyewe. Mungu hayupo pande mbili.
Mungu aliye hai sio vuguvugu, atakutapika. Ikiwa kuna tabia nyingine kwenye hiyo madhabahu ambazo umeziona sio za Yesu Kristo, kuwa makini, muombe Kristo akuambie ni yeye amekubali kwa ajili ya utukufu wake, ama uombeje ziondoke, ama sio mahali sahihi ulikosea, ama ni mahali sahihi lakini shetani analeta uharibifu. Kwa maana hiyo uombeje, maana akisimama mmoja kwa ajili ya mji, Mungu atasikia. Wakisimama wawili watatu kwa ajili ya neno la Mungu, kwa ajili ya shauri la Bwana, Bwana atakuwa katikati yao. Kwa maana hiyo kuna nafasi hizo tunaweza kurudi mbele za Mungu na Mungu akatusaidia. Kwa sababu kanisa la leo limekuwa kanisa la mashindano kwa sababu ya vimiungu vingine kupandwa madhabahuni. Kanisa la mashindano si kwa sababu wanashindania ufalme wa mbinguni, kwa sababu ya vimiungu pesa, vimiungu mizimu, vimiungu watu vimesimamishwa madhabahuni, na watu hawana haya, wanaenda wakimtukuza Mungu wa madhabahu fulani, wakimtukuza Mungu wa nabii fulani. Sasa mara nyingi hapo mtu anakuwa amepotea. Ni swala la kujifunza tena upya ili turudi, nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru, kwa sababu watu wamefungwa kwenye kuto kuijua kweli. Unaabudu kanisa ambalo hauruhusiwi kuijua kweli, na hata ukiijua kweli unaonekana agent. Hauruhusiwi kuijua kweli, na hata ukiijua kweli unaonekana mwenye kiburi. Hauruhusiwi kuijua kweli, na hata ukiijua kweli unaonekana wewe ni mfuasi wa shetani. Kumbe kuna kitu kimefichwa nyuma ya pazia. Jiulize, nyuma ya hiyo madhabahu kuna roho gani tena? Tabia za Yesu Kristo zipo pale, na hata kama tabia za Yesu Kristo zipo, mbona kama zinachanganywa na miungu? Wakina Artemi wako pale. Ni eneo lingine la kujifunza, ili tusije tukawaabudu wakina Artemi kwenye madhabahu za Mungu aliye hai. Asante sana, na Mungu akatukuzwe kupitia wewe, basi jina lake likatukuzwe pande zote. Itakuwa vyema ukitusaidia sana kushare ujumbe huu kwa rafiki zako, ama kualika nao waweze kusogea karibu, tukajifunza pamoja, ili kulitangaza jina la Bwana wa majeshi Yesu Kristo Bwana wetu azidi kuwa nasi, atusaidie. Roho Mtakatifu akakufundishe zaidi, maana Yesu mwenyewe alisema, na huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamleta kwa jina langu, yeye huyo atawafundisheni yote na kuwakumbusheni yote ambayo niliwafundisha. Kwa hiyo tumpokee Roho Mtakatifu naye atatusaidia. Amen.